Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka hapa Tossy Media Channel, nipende kukushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na kufuatiliana pamoja nasi katika masomo yetu haya adhimu ambayo Roho wa Mungu anayaongoza katika siku hizi 10 za maombi. Awali ya yote ni kualike tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, uliye muumbaji, Mungu mwenye nguvu, falme na mamlaka, jina lako na litukuzwe. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kuwa pamoja nasi na namna ambavyo umeendelea kutupatia uzima na uhai bila kuwa na sababu yoyote ya msingi ya sisi kuendelea kuishi, lakini Bwana umeendelea kutupatia neema yako, jina lako litukuzwe. Tunapoenda kujifunza somo hili, somo la 6 katika miendelezo ya masomo ambayo tumekuwa tukijifunza kwa uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Baba yetu wa mbinguni, kubali kuwa pamoja nasi, shuka na utufundishe sawasawa na hekima yako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi hivi katika mfululizo wa masomo yetu ambayo yamejengeka kwenye kichwa kinachosema vipaumbele vya imani, nipende kukukaribisha tena katika kujifunza kwa pamoja somo hili, somo la 6 ambalo lina kichwa kinachosema ujasiri, shauku kali na uvumilivu. Ujasiri, shauku kali na uvumilivu. Kumbuka tunajifunza namna ya kumkaribia Mungu kwa maombi na namna ambavyo tunaweza tukaishi maisha ya kitakatifu, maisha ambayo yanaweza yakamfanyia Mungu aweze kusikia haja zetu, lakini pia tutambue ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Somo letu limejengeka katika kitabu kile cha Wagalatia sura ya 6 na ule mstari wa 9, na maneno ya Mungu yanasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Naomba nirudie fungu hili. Anasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Maandiko matakatifu yanatuelekeza ya kwamba tuna haja ya kutenda mema siku zote na wala hatuna haja ya kuchoka, kwa maana kama tutatenda bila kuchoka, kwa maana ya kwamba tutakuwa na uvumilivu katika maisha yetu, ndiko pale ambapo maombi yetu yanaweza yakawa na maana mbele za Mungu. Ujasiri ni moja kati ya vitu ambavyo Wakristo wengi tunavichukulia kana kwamba ni vitu ambavyo hatuviweki kama kipaumbele kwenye maisha yetu. Lakini somo letu la leo linakwenda kutuelekeza namna ambavyo ujasiri ni jambo la msingi la kulitanguliza hasa tunapokuwa katika maombi. Wanajeshi wanapoenda vitani kwa ajili ya kwenda kupambana, jambo la kwanza ambalo wanalitanguliza ni imani ya kwamba majeshi yamepangwa vyema na wanakwenda kushinda vita ambayo wanakwenda kuipigana. Kwa maana hiyo wanakuwa na ujasiri ya kwamba tunakwenda kushinda vita. Na Wakristo wote tunapokuwa tukiingia katika maombi, maombi ya dhati ya kumwelezea Mungu juu ya habari ya haja zetu, juu ya habari ya yale ambayo yanatusumbua, juu ya haja ya kumwomba Mungu Roho wake Mtakatifu, tunaelekezwa kuwa na ujasiri. Kwa maana tunakwenda kwa Mungu ambaye ikiwa ni vita tayari alikwisha kushinda. Kwa hiyo tunapoenda kwa Mungu kwa maombi ya ujasiri ni moja kati ya kipengele ambacho kinatusaidia kukuza imani zetu, kwa maana tunasogea karibu ya msalaba wa yule ambaye tayari alikwisha kushinda tangu mwanzo. Sikiliza hii. Tunahitaji ujasiri katika maisha yetu ili jambo lolote lisituzuie, hasa katika maombi, ili kuimarisha imani yetu kwa Mungu. Mara nyingi hatuoni matokeo ya maombi yetu kwa sababu hatuombi pasipo kukata tamaa katika maombi yetu. Chukua pointi hiyo. Mara nyingi tunaomba na hatupati matokeo ya maombi tunayoyaomba kwa sababu tumekosa ujasiri. Tunakata tamaa. Mahali fulani huenda umeomba juu ya jambo fulani kwenye maisha, lakini unaona kana kwamba kila siku na kadri siku zinavyozidi kwenda haupati majibu ya kile ambacho unakiomba. Unakata tamaa. Na katika wakati ambao umekata tamaa ndio wakati ambao Mungu pia huenda alikuwa anakaribia kukusikiliza.
Iko habari moja ambayo ninaipenda sana, niliwahi kusoma katika story fulani, akaelezea habari ya watu wawili ambao walikuwa ni watu ambao kazi zao ni kuchimba madini. Na katika uchimbaji wao walikuwa na mashimo tofauti katika uchimbaji wa madini yale. Bwana mmoja alipochimba akafika akakutana na dini moja, akabahatisha akatoka nalo nje. Akamwambia rafiki yake ya kwamba nimepata dini hili. Lakini katika shimo la mwenzake yule amechimba, ameenda, hakupata madini kabisa. Ndipo yule bwana akamwambia, basi ninaomba uniuzie shimo lako ambalo ulipopatia hilo dini moja. Yule bwana bila hiana akasema, kwa sababu eneo hili lote inaonekana ya kwamba kuna madini, basi ninakuruhusu ingia ndani ya shimo langu nami niingie ndani ya shimo lako. Alikuwa amekata tamaa. Yaani alishindwa kuendelea kuchimba katika shimo lake, akaona huenda kwenye shimo la rafiki yake ndipo anaweza akapata madini. Yule bwana alipoingia kwenye lile shimo ambalo mwenzake alipata dini moja, akaendelea kuchimba kwa umbali mrefu sana bila kupata dini lolote. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba mwenzake alipokubali kubadilisha shimo na kwenda kuchukua shimo ambalo huenda mwenzake aliona ya kwamba halina bahati, ndipo mahali ambako kulikuwa na madini mengi kuliko kawaida. Hii maana yake ni nini? Katika maisha kuna wakati ambapo tunamuomba Mungu jambo fulani, lakini tunaona kana kwamba wenzetu ndio wanapata jambo hilo na sisi hatupati. Sasa hatupaswi kuwaonea wivu au kujaribu kutafuta njia yoyote ya kuweza kufanya ili maombi yetu tuyafanye yajibiwe, ikiwa mapenzi ya Mungu hayajataka maombi hayo yajibiwe kwa wakati husika. Kuna haja ya kusubiri, kuna haja ya kuvumilia, kuna haja ya kutokata tamaa, ili kwamba maombi yale ambayo umeomba kwa Mungu yaweze kujibiwa sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa maana maandiko ya Mungu yanatuelekeza, yanatuambia ya kwamba tunajibiwa maombi yetu sio kwa sababu tunastahili kujibiwa na wala sio kwa sababu tunastahili kupata yale ambayo tunayaomba, bali tunajibiwa maombi yetu kwa sababu Mungu mwenyewe amehitaji sisi tupate yale ambayo ni sawa sawa na mapenzi yake. Katika kitabu cha Ujumbe kwa Vijana, ukurasa wa 236, yako maneno mazuri ambayo natamani ndugu mpendwa mfuatiliaji tuweze kujifunza kwa pamoja. Maneno ya Mungu yanasema hivi. Haya ni maneno ambayo yameandikwa na Mama Ellen G. White kwa uongozi wa Roho Mtakatifu katika kitabu ambacho ni nukuu ya Gospel Workers, ukurasa wa 254 pamoja na 258. Anasema, hakuna kitu ambacho kinaweza kuzamisha shauku ya moyo. Shauku inapanda juu ya kelele za mtaani, juu ya kelele za mashine. Ni Mungu ambaye tunaongea naye na maombi yetu yanasikiwa. Omba tena na tena. Omba na utapokea. Ombea unyenyekevu, ombea hekima, ombea ujasiri, ongezeko la imani. Kila ombi la dhati hupata majibu. Sikiliza hii nzuri sana hii. Anasema kila ombi la dhati hupata majibu. Jibu linaweza lisije katika namna ambayo unaipenda au kwa wakati ambao unalitegemea, lakini litakuja kwa njia na kwa wakati ambao litakidhi mahitaji yako. Maombi unayofanya peke yako ukiwa umechoka, ukiwa majaribuni, Mungu anayajibu, sio daima kulingana na matarajio yako, lakini daima kwa ajili ya maslahi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Tunapomwendea Mungu kwa ujasiri, tunaamini juu ya ahadi zake. Tunaamini ya kwamba Mungu alisema yote atatenda sawasawa na mapenzi yake, ya kwamba tukimwendea yeye kwa sababu alishinda, basi ushindi wake ni wetu. Mahali fulani Yesu pia akajaribu kuwatia wanafunzi wake moyo katika kitabu kile cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Kuna kisa kizuri hapa, naomba pia tuweze kukipitia. Kumbuka somo linasema ujasiri, shauku kali pamoja na uvumilivu. Maana yake ni kwamba tunapomwendea Mungu kwa ujasiri, tunakuwa na shauku ya kufahamu matendo yake mema, na mara baada ya kufahamu matendo yake mema, tunapaswa kuwa wavumilivu kwa ahadi ambazo Mungu ametupatia. Kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 7, nitasoma kwa haraka kwa uongozi wa Roho wa Mungu. Anasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui yangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, Sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Hili ni swali ambayo Yesu Kristo katika masaa haya anakuuliza, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, ya kwamba ikiwa watu dhalimu wana uwezo wa kuwapatia watu ambao wanawaomba bila kukata tamaa yale mahitaji yao, je, Mungu ambaye yeye sio dhalimu, Mungu ambaye yeye ni mwaminifu, Mungu ambaye yeye anafuatilia kwa karibu maombi yetu, Mungu ambaye anasikiliza haja za mioyo yetu, je, hawezi kutupatia mahitaji yetu sawasawa na mapenzi yake? Hilo ni swali, lakini ni swali ambalo halihitaji majibu. Jibu lake linajibiwa ndani ya vilindi vya moyo wako, ya kwamba Mungu ana uwezo wa kukupatia mahitaji yako ikiwa utamuomba pasipo kukata tamaa. Katika maombi yako, kuwa jasiri, usiache kuomba. Ikiwa umedhamiria kuomba juu ya jambo fulani kwenye maisha yako, amini ya kwamba unachokiomba Mungu anakwenda kukitenda sawasawa na mapenzi yake. Kwa maana yeye ni Mungu ambaye ni mwaminifu. Ni Mungu ambaye hana udhalimu wowote ndani yake. Ni Mungu ambaye ikiwa kuna jambo umeona kabisa ya kwamba kwa uwezo wangu wa kibinadamu siwezi nikapata majibu ya jambo hili, unapomwendea anasema, mwanangu, majibu haya yalifichwa kwako ili unitambue ya kwamba mimi ndiye Mungu katika Israeli, mimi ndiye Mungu katika maisha yako na hakuna Mungu mwingine. Maana yake Mungu anatupenda, Mungu anatujali, anatamani tumwendee yeye kwa ujasiri wote ili atutendee sawasawa na mapenzi yake. Siri iliyopo kubwa katika maombi ni hii, ndugu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki. Unapoamua kumwendea Mungu kwa maombi, shetani anajaribu kukukatisha tamaa katika maombi ambayo unayaomba. Maana yake ni kwamba unapoenda kwenye maombi, jambo la kwanza ambalo linakuja mara nyingi linakuwa ni kumbukizi ya dhambi, kumbukizi za makosa, kumbukizi za uasi ambao umeufanya kwenye maisha yako. Sauti ya shetani inasikika ya kwamba Bwana, wewe ni mtu ambaye ni mdhambi, wewe ni mtu ambaye unamkosea Mungu. Je, unafikiri ya kwamba maombi unayoyaomba Mungu anayasikia? Kwa hiyo unaweza kukuta mtu mwingine anapokuwa katika magoti akiomba kwa dhati, akisikia sauti inamwambia wewe ni mdhambi, anaweza akasema kwa jina la Yesu amina, na akanyanyuka katika magoti. Lakini kumbe Mungu kupitia Yesu Kristo mwana wake anajitambulisha kama Mungu ambaye ana uwezo wa kuwasikia wadhambi. Haijalishi umefanya jambo gani, haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, lakini ni Mungu ambaye ana uwezo wa kuwasikiliza wadhambi. Ndugu yangu, katika masaa haya ni kualike uwe na ujasiri wa kumwendea Mungu katika maombi. Utakapomwambia Baba, nimekosa, lakini bado wewe ni Mungu wangu, sawasawa na waandishi wa Zaburi walivyokuwa wakielezea mambo mbalimbali. Kuna nyakati walilalamika, soma Zaburi sura ya 22. Kuna wakati walilalamika, lakini maneno yao ya mwisho yanabaki katika kumuinua Mungu na kumpatia sifa. Walitambua ya kwamba licha ya kwamba Mungu atawapitisha katika nyakati ambazo ni ngumu, lakini jawabu la mwisho la Mungu ni kuendelea kukupatia ushindi, kwa sababu yeye alishinda kwanza. Kuwa na ujasiri unapomwendea Kristo. Nenda ukazungumze naye kama rafiki. Mfanye Mungu kuwa ni sehemu ya moyo wako. Maombi yako yasijae na kujitetea sana. Maombi yako yasijae na kujiona wewe ni mdhambi kupitiliza, bali maombi yako yakajae sifa na utukufu kwa Mungu. Maombi yako yakajae kumuinua Mungu na kumpaka manukato safi ya sifa itakayonukia vizuri. Na kwa kufanya hivyo, tutakuwa na ujasiri wa kumwendea Mungu katika maombi. Ndugu yangu, ulimwengu wetu umechanganywa na vitu vingi ambavyo vinatufanya huenda muda mwingine tukose ujasiri wa kumwendea Mungu. Wako watu ambapo wanapotazama maisha yao, huenda utoaji wa zaka, anaona kabisa hana uwezo wa kutoa kama wengine, anakosa ujasiri wa kumwendea Mungu. Lakini Mungu anazungumza mwenyewe, anasema yeye haangalii mali wala vitu ambavyo tunavyo, bali yeye anaangalia moyo wa dhati ambao umemwelekea yeye. Anaangalia moyo wa unyenyekevu ambao umepondeka kwake. Yeye anafuata moyo wako, kwa maana Mungu anakuhitaji wewe kuliko vitu ambavyo uko navyo. Kuwa na ujasiri. Tazama namna ambavyo alikubali kuacha enzi na utukufu kwa ajili ya kutufata sisi ambao ni wabaya. Maana yake ni nini? Yuko tayari kushuka kwa gharama yoyote kwa ajili ya kukuokoa wewe mmoja. Angalia ni thamani ya namna gani ambayo unayo, ya kwamba Kristo yuko tayari kuacha enzi na utukufu ili akufuate wewe. Tuwe na ujasiri tunapomwendea Bwana katika maombi. Lakini jambo lingine ambalo ni la msingi kwenye ujasiri wa maombi ni pamoja na ung'ang'anizi. Ung'ang'anizi. Ung'ang'anizi ambao unazungumziwa na maandiko matakatifu na Biblia ni ung'ang'anizi ambao ni wa Kikristo. Ung'ang'anizi sawa na ule ambao alikuwa nao Yakobo. Mahali fulani Yakobo akiwa ameketi amejitenga na familia yake katika usiku ule, anatokea mtu anaanza kushindana na Yakobo mpaka kunaelekea kukucha. Yule malaika anamwambia Yakobo, niache niende, lakini Yakobo anasema sikuachii mpaka utakaponibariki. Yakobo aling'ang'ania mpaka alipobarikiwa. Mpaka wakati ambapo anaambiwa ya kwamba jina lako hautaitwa tena Yakobo bali utaitwa Israeli, kwa maana umepambana na Mungu na wanadamu nawe umeshinda. Ndipo Yakobo akawa na amani ndani ya moyo wake. Unapomwomba Mungu akujalie jambo fulani, unapomwomba Mungu akujalie Roho Mtakatifu, usiache kuomba, ng'ang'ania mpaka wakati ambapo utaona maombi yako yamejibiwa na utapata majibu ya maombi yako. Usije ukakata tamaa ukasema ya kwamba kwa sababu nimeomba kwa muda wa miaka 3 Mungu anipatie mtoto, kwa sababu nimeomba kwa muda mrefu Mungu anipatie GPA nzuri, kwa sababu nimeomba kwa muda mrefu nipandishwe cheo, nimeomba kwa muda mrefu nimtumikie Mungu kwa roho na kweli, nimemuomba Mungu kwa muda mrefu niache dhambi, lakini kila siku naendelea kuanguka, ukakata tamaa. La, endelea kumuomba Mungu, endelea kung'ang'ania kile ambacho unakiomba mpaka wakati utakapofika ambapo Mungu atakupatia. Kumbuka yule mama mjane anapomwendea mfalme anamwambia, nipatie haki yangu na adui yangu. Mfalme hakutaka kumsikiliza, lakini kwa sababu ya kero yule mama kwenda mara kwa mara, mfalme aliamua kumpatia haki yake. Na yule mfalme ni mwanadamu tena dhalimu. Yesu anauliza tena leo, yeye ambaye sio dhalimu, yeye ambaye ana upendo, utakapoamua kung'ang'ania, je, hata kupatia haki yako? Huenda wakati mwingine tunaamua kukata tamaa ya maombi wakati ambapo Mungu ameona imani zetu na anashuka kwa wakati huo kwa ajili ya kuweza kutusaidia. Ndugu yangu, nikwambie, katika maombi ambayo unakwenda kuyakatia tamaa ni mpango wa shetani, bali mpango wa Mungu ni kwamba maombi unayoyaomba yaweze kupata majibu yake kwa wakati. Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo, hawezi akaruhusu tuteseke kumuomba jambo fulani na asitupatie. Anasema, ni nani kati yenu ambaye mwanaye akimuomba samaki atampa nyoka? Ni nani kati yenu ambaye mwanaye akimuomba mkate atampa jiwe? Ikiwa ninyi wanadamu mnajua kuwapatia watoto wenu vilivyo vyema, je, ni jambo gani kwa Baba yenu aliye mbinguni ya kwamba tumuombe jambo fulani na asitupatie? Lakini kipindi ambacho Mungu ananyamaza kimya ni kipindi ambacho anahitaji kutubadilisha, ili kwamba baraka zake zinazokuja maishani mwetu basi ziwe ni baraka za kudumu. Ukiona mwenzako amefanikiwa leo, usikose ujasiri wa kumwendea Mungu kwa maombi, bali pata ujasiri zaidi, kwa sababu jambo ambalo Mungu anakuandalia ni jema zaidi katika maisha yako kuliko lile ambalo mwenzako amelipokea leo. Lile jambo ambalo litamani lifanyike leo ukaona halitendeki, jipe moyo, mtumaini Mungu, kwa sababu leo haikuwa siku sahihi kwa wewe kupata, ila kesho Mungu atakupatia lilo jema zaidi. Kwa hiyo tunapaswa kung'ang'ania. Mama Ellen White amejaribu kuandika katika kitabu chake cha Wazee na Manabii, kwa lugha ya Kiingereza kinaitwa Patriarchs and Prophets, ukurasa wa 203. Anaweka msisitizo Mama White hapa, anasema ushindi mkubwa zaidi kwa kanisa la Kikristo au kanisa la Kristo na kwa Mkristo binafsi ni ule unaopatikana si kwa talanta ya elimu. Sikiliza vizuri. Anasema ushindi mkubwa zaidi kwa kanisa la Kristo au kwa Mkristo binafsi sio ule unaopatikana kwa talanta au elimu. Yaani usijalishe kwamba umepewa talanta gani au una elimu kiasi gani. Huo sio ujasiri ambao unategemeana na ushindi ambao Mungu anatupatia. Mungu aangalie elimu. Mungu haangalii kiwango cha talanta kwamba wewe ni mwimbaji mzuri, wewe ni mhubiri mzuri, haangalii hayo. Wewe unatoa michango sana, haangalii hayo. Lakini anasema kwa mali au kwa upendeleo wa mwanadamu Mungu haangalii hayo, bali ushindi mkubwa zaidi kwa kanisa ni ule ambao unapatikana katika chumba cha mazungumzo na Mungu. Maana yake ni nini? Ni katika maombi ndipo kanisa au mtu binafsi anaweza akapata ushindi wa maisha yake. Wako watu wengi ambao wana elimu lakini bado wanateswa na maisha. Wako watu ambao wana fedha nyingi lakini bado wanasumbuka. Ila wale ambao hawana kila kitu na wakaingia katika chumba kutafuta mahusiano na Mungu ndio ambao Mungu amewapatia kibali katika maisha ya ulimwengu na maisha ya mbinguni. Kwa nini isiwe nafasi yako ndugu mpendwa kudhamiria kwenda chumbani na kumtafuta Mungu kwa maombi? Kwa nini isiwe ni uchaguzi wako kuamua kuwa na ujasiri wa kusema ya kwamba niko tayari kumfuata Mungu kwa ujasiri wote, haijalishi nimetenda dhambi kiasi gani, lakini kwa sababu Mungu ananihitaji mimi, basi niko tayari kumfuata kwa ujasiri wote. Anaendelea anasema, wakati imani yenye bidii yenye uchungu inaposhikilia mkono wa Mungu wenye uweza, hapo ndiko mahali ambako jawabu la maombi yetu linakwenda kupatikana. Tumtafute Mungu katika roho na kweli, kwa ujasiri wote, bila kuwa na wasiwasi wa namna yoyote, kwa maana yeye anatuita. Unapokuwa ukisikiliza somo hili, jaribu kuona mikono ya Mungu ikiwa imenyooshwa inakwambia, mwanangu, niko tayari kukupokea kwa jinsi ulivyo. Unapokuja kwangu kuomba, njoo uombe kwa ujasiri wote, kwa maana ninakusikiliza. Wala usiwe na shaka ndani ya moyo wako juu ya makosa ambayo umeyatenda, kwa maana mimi nachukia dhambi ulio nayo, lakini ninakupenda wewe. Haya ni maneno ya Mungu ambaye anakuambia ndugu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Sote kwa pamoja tudhamirie kumfuata Mungu kwa maombi ya dhati, tukamfuate kwa ujasiri wote, lakini katika kumfuata tukavumilie na kung'ang'ania. Tusije tukaacha kumuomba kwa sababu ya changamoto za kimaisha. Tusije tukakatisha maombi yetu ya kumwomba Mungu atupatie jambo fulani kwa kuona ya kwamba muda umekwenda. La hasha, tuendelee kung'ang'ania baraka za Mungu mpaka wakati ambapo atarudi mara ya pili akisema, hole, hongereni nyinyi ambao mmekubali kuvumilia hata mwisho. Mungu aangalie umeanzeje, anaangalia umemalizaje safari yako. Imani yako ya kukubali kuambatana na kufuatana na Kristo ndiyo ambayo itakufanya uweze kushinda changamoto za ulimwengu na kuurithi uzima wa milele. Ombi langu binafsi ni kwamba Mungu anipatie unyenyekevu na uvumilivu. Mungu anipatie uwezo wa kutokukata tamaa katika maombi. Hata kama nitapitia mambo magumu na changamoto ambazo zitaniumiza moyo, niendelee kumshikilia Kristo katika maisha yangu. Natamani liweze kuwa ni ombi lako pia ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, ili kwamba sote tukamlilie Mungu kwa pamoja. Katika siku hizi 10 za maombi, tunapokuwa tukimlilia Mungu, basi tuwe na ujasiri, tusiwe na wasiwasi, tuone kabisa majibu ya Mungu yapo. Sio kwamba tunaenda kumwomba Mungu kwa kubahatisha, bali anakwenda kujibu sawa sawa na mahitaji yetu. Karibu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu wa nyakati zote, Mungu ambaye uwezo wako na mamlaka yako haviwezi kuelezeka kwa maelezo ya kibinadamu, jina lako na litukuzwe. Tunakushukuru kwa namna ambavyo Mungu umeendelea kufunua mapenzi yako ndani ya maisha yetu, na namna ambavyo Mungu umeendelea kutuonyesha ukuu wako na upendo wako katika maisha yetu. Mimi pamoja na msikilizaji tunakuja miguuni pako tukihitaji neema yako Bwana iweze kuwa pamoja nasi. Ee Bwana, tubariki na utupiganie katika maisha yetu. Tusamee deni zetu na makosa yetu. Ikiwa kuna mahali ambako tulikosa ujasiri wa kukufuata wewe, asante Mungu kwa sababu umefufua ujasiri huo mpya tena katika maisha yetu. Tunapokuja kukuomba katika masaa haya, mahitaji ya mioyo yetu Mungu unayafahamu. Mahitaji ya msikilizaji wa kipindi hiki ambaye anaisikia hii sauti, Mungu wetu wa mbinguni unayafahamu. Tunakusihi na tunakuja kwako kwa ujasiri wote. Mungu, katende sawasawa na mapenzi yako. Hatujui Mungu utatenda lini, hatujui utatendaje, hatujui utatenda kwa uharaka namna gani, lakini jambo ambalo tunaamini ni kwamba Mungu utatenda. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe tangu sasa na hata milele. Tunaomba kupitia imani ya Yesu Kristo, amen. Ndugu mpendwa mfuatiliaji na msikilizaji wa vipindi hivi, nina imani ya kwamba unaendelea kubarikiwa na vipindi hivi, na ikiwa unayo maombi ambayo unatamani tuweze kuomba kwa pamoja, tumlilie Mungu kwa ujasiri wote ili kwamba aweze kutusikia, basi ikiwa una nafasi unaweza ukatutafuta na kutumia maombi yako kupitia nambari za simu 0679 15 03 24, lakini nambari ya pili ni 06 29 56 43 19. Amani ya Bwana iendelee kuwa pamoja nasi sote, tuwe na ujasiri katika maombi. Karibu tena siku ya kesho katika somo linalofuata. Mungu atubariki sote.